You are watching MNZAVA TV Online. Talent skill within.
Leo ni tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2019. Karibu mtazamaji wa MNZAVA TV Online. Moja kwa moja na kupeleka katika stori kuu ya leo. Imeelezwa kuwa mfumo wa urasimishaji biashara kupitia mtandao wa mfumo wa wakala wa usajili biashara na leseni, yani BRELA, utasaidia kuondokana na wimbi la matapeli wanaotumia mwavuli wa BRELA kutapeli umma. Akizungumza swala hilo, mkurugenzi wa utawala na fedha Bwana Bakari Mketo amesema kupitia mfumo wa mtandao wateja watanufaika kupitia faida mbalimbali ikiwemo utunzaji sahihi wa kumbukumbu kwa walengwa na kuepukana na wimbi la wachakachuaji wajulikanao kama vishoka.
Kilimanjaro wenyewe wanasema kwa kweli tulikuwa inaturuhusu kufanya ujanja ujanja mwingi sana, na hata ile rais alivyotangaza juzi kwamba kuna makampuni karibuni 17,000 feki, basi mojawapo ilikuwa inasababisha ni mfumo wetu wa usajili ambao ulikuwa unaruhusu mtu kuingiza taarifa za uongo. Kwa hiyo hii imetupa angalizo kubwa juu ya matumizi yetu ya vitambulisho vya taifa ambavyo ndio reliable source ya information na taarifa zake zinatoka ambazo hazijachakachuliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku wanatushukuru kwa elimu tuliyotoa, lakini na namna walivyofaidika na namna ambavyo sasa hawatukutana tena na vishoka ambao mwisho wa siku walikuwa ni wachukuzi wa hela zao bila kuwafanyia sajili zinazotakiwa.
Katika hatua hiyo, Bwana Mketo amesema kupitia mfumo huo utaondoa mashaka kwa wadau na kuahidi kushirikiana na NIDA katika kuhakiki utambulisho wa utaifa kabla ya usajili wa biashara na leseni.
Lakini vile vile kwa upande wa NIDA ambayo nayo ilikuwa ni changamoto kubwa, na walikuwa hawajui taarifa kwamba namba ya kitambulisho cha NIDA ilikuwa inatosha katika usajili wa makampuni au majina ya biashara au alama za biashara kwa BRELA. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wana Kilimanjaro, Moshi na kaskazini kwa ujumla na Tanzania nzima, ni kwamba lengo letu sisi ilikuwa hii huduma itufikie sio leo, ilikuwa ni ya jana ujuzi. Na hata hapa sasa tulipo tumechelewa sana, na ndio maana tunatakiwa tuende spidi ili kuhakikisha sasa tunaendana na hii usajili kwa njia ya mfumo na kuachana na usajili kwa njia ya makabrasha.
Bi Susan Maimu ni mhasibu kutoka ofisi ya wakala wa usajili wa biashara na leseni, amesema kupitia mwitikio ulioonekana katika ushiriki wa semina hiyo, anaamini utaleta tija kuhusiana na mfumo mtandao kwa vitendo ambao utawezesha umma kulipia usajili huo kupitia mifumo ya malipo, ambapo hapo awali wamekuwa wakitapeliwa na watu wenye nia ovu na kuwatupia lawama wakala wa usajili wa biashara na leseni.
Kwa kweli mwitikio wa leo umekuwa mkubwa sana na watu wamejitokeza kwa wingi sana, na tulikuwa tunazungumzia kuhusu mfumo kwa njia ya vitendo. Tumeendesha mafunzo haya na watu mwitikio wao wameukubali kwa sababu wameelewa sasa ni nini maana ya mfumo. Kumigrate kutoka kwenye mfumo wa zamani manyo na kuingia kwenye mfumo ambao sasa ni wa kisasa. Tunapenda tuwasisitizie wananchi kwamba tuna mifumo ya malipo. Tuna mfumo wa GPG ambao umeunganishwa na mfumo wetu wa BRELA kwa ajili ya kusajili makampuni wa ORS, ambao kwa huo unatusaidia hata sisi wahasibu kuangalia malipo kama yameingia benki na kama yameingia kwenye system ya mfumo wa mahesabu ambao ni Epica. Kwa kweli tumeona kwamba umetusaidia sana.
Kwa upande wake, mkufunzi wa mfumo mtandao Bwana Ezekiel Nyamle amewataka wadau kuzingatia taratibu za usajili kwa kufuata hatua stahiki ili kuepukana na vikwazo mbalimbali katika usajili.
Ukichagua survey, hakikisha zile sehemu ambazo unaandika zenye rangi nyekundu lazima ujaze. Kwenye huu mfumo, angalizo, sehemu yoyote ambayo utaona pana alama nyekundu, alama ya nyota, hiyo taarifa ni lazima uijaze.
Kwa upande wa wadau washiriki, wameiomba serikali kupitia mfumo huo kutoa mafunzo hayo mara kwa mara kutokana na mabadiliko hayo ya kidigitali yanayoijenga jamii kupitia fikra ya kinifu.
Kwa majina anaitwa Isiaka Hussein Juma, ni katibu wa wafanyabiashara kituo kikuu cha mabasi Moshi Stand. Tumepata elimu ya BRELA ya wakala wa usajili wa makampuni na leseni wa serikali. Tunashukuru BRELA kwa elimu ambayo tumepewa, imetusaidia. Kwa wengi ambao tulikuwa hatuna uelewa wa namna ya kusajili makampuni, tumepata uelewa, kwa hiyo imetusaidia sana. Ndio maana tumeshauri kwamba kama BRELA wataona inafaa, ni vizuri wakaandika hata andiko kwenda Wizara ya Elimu. Mafunzo kama haya ama elimu kama hii isitolewe tu kwenye semina hizi, iingizwe kwenye mitaala hata kwa level ya university ama kwa sekondari, Ifundishwe ili vijana wengi wanaomaliza vyuo na sekondari wao wanauelewa wa namna ya kufungua makampuni.
Nikiripoti kutoka Moshi, Roman Charo, Mnzava TV.